Watanzania wakiazimisha kumbukizi ya mwaka mmoja wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Jijini Dodoma, wakazi wa mji huo wameeleza namna watakavyomkumbuka na kumuenzi kwa mambo makubwa aliyofanya katika jiji hilo wakati akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa toka kipindi amefariki Mheshimiwa Magufuli kimechukua kipindi cha muda wa mwaka mmoja. Kwa wakazi wa Dodoma sisi tunamkumbuka sana kwa jambo jema alilotufanyia kwa kuteua mji huu kuwa makao makuu ya nchi, kwa kutia saini na kandarasi sahihi kabisa ya kuhitimisha kwamba hapa ndo makao ya nchi na makao makuu ya taifa. Hilo ni jambo la kwanza la msingi ambalo tunamkumbuka Mheshimiwa hayati Magufuli. Pia mikakati aliyopenda kuianzisha katika kutengeneza jiji la Dodoma nalo linatufurahisha kwa sababu inakwenda kwa ngazi na hatua zinazoendelea. Reli inajengwa imeshafika, vitu vingi ambavyo amevifanya katika ngazi yake. Jambo la msingi sana tunakulikumbuka kwake ni jinsi alivyokuwa na wakarimu wananchi aliokuwa akiwaongoza.
Kumbuka sana Mheshimiwa Magufuli kutokana na namna ambavyo alikuwa anaishi na watu wa maeneo haya ya Dodoma. Kwanza alivyochaguliwa tu kuwa mheshimiwa, alishakuja Dodoma maeneo ya Chamwino Ikulu pale, aliwaita wananchi wote, akawazawadia ng'ombe, akawazawadia mchele, yani kuonyesha kwamba ni rais ambaye anaishi na kujenga na kuishi, anaishi na kukaa na watu wa chini kabisa. Watu walifurahia sana kitu kile, lakini pia namna ambavyo amebadilisha Dodoma, ameifanya kuwa kubwa kidogo, ameifanya yani imejengeka, watu pia wamekuwa tofauti sana. Kwa hata kwa muda ule ambao alikuwa pale kuja kuondoka, watu wengi walilia na kusikitika sana. Tunamkumbuka zaidi kwa namna ambavyo ameifanya Dodoma na kuwabadilisha watu pia kwa mtazamo na muonekano wake, kuwatoa watu Dar es Salaam na kuwaleta.
Mwaka mmoja bila Magufuli, kiukweli tunakumbuka mengi kwa kiongozi huyu ambaye ni mfano kwa taifa letu. Jambo la kwanza tamkumbuka, ametuletea makao makuu kiuhalisia, kayahamishia Dodoma. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kusahaulika kwa wakazi wa Dodoma. Pili, ametuletea mji wa serikali Mtumba, na tunaona mji unaendelea. Tatu, miradi mikubwa, standard gauge, ring road na vitu vingi kwa ujumla amevifanya kiongozi wetu. Kwa hiyo tunamkumbuka sana, amekuwa kiongozi ambaye ameonyesha mfano mzuri.
Ukiachilia mbali hilo, bado tunaona ile miradi mikubwa, kwa mfano miradi ya barabara hizi za kuzunguka jiji la Dodoma tunaona inaendelea kujengwa, lakini ukienda pale Mtumba, mji wa kiserikali, kwa kweli utashangaa sana, unaweza ukadhani kwamba umefika Misri kwa sababu ya hadhi na mpangilio ulivyo. Lakini ukitoka hapo hata ukaenda katika eneo la elimu, utaona Dodoma vyuo vikuu vimejaa kila kona, shule zimejengwa. Kwa kweli Dodoma ya kipindi hichi cha mwaka mmoja wa Samia, lakini kipindi hiki cha zaidi ya miaka 6 tangu hayati Magufuli aamue kuhamia Dodoma, kwa kweli Dodoma imebadilika sana, imebadilika sana, na kusema kweli ziko hatua pia ambazo tunaziona zinaendelea kustawisha jiji la Dodoma. Tunaona hata hapa unaona kunajengwa soko kubwa sana la wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa kweli Dodoma inapendeza, na kusema kweli kama kasi hii itaendelea hivi ambavyo tunamuona Rais Samia pia akiendeleza jitihada hizi, mimi nafikiri kwa miaka 5 inayokuja mpaka tunafika 2025 26, kwa kweli Dodoma itakuwa ni moja ya miji ambayo itakuwa inavutia sana, kwa sababu ni mji unaopumua, ni mji ambao wenye barabara zinazopitika, ni mji ambao haujasongamana, umepangiliwa vizuri.
Miongoni mwa alama ambazo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliziacha ni pamoja na hospitali hii ya Uhuru.
Katika kumbukizi hii ya Rais Magufuli tunakumbuka kwa kuanzisha hospitali ya Uhuru. So far imesaidia wakazi wa Chamwino kwa kiasi kikubwa, maana inahudumia wakazi wa Chamwino na nje ya Chamwino. Kwa hiyo wale wakazi ambao walikuwa wanahitaji kwenda umbali mkubwa kwenda hadi hospitali ya Uhuru, ya General, wengi tunawahudumia sisi. Kwa hiyo katika hospitali yetu tunatoa huduma ya wagonjwa wa nje, tunatoa huduma ya upasuaji mdogo na kliniki ya mama na mtoto. Na kuanzia hospitali ianze, idadi ya wagonjwa inazidi kuongezeka, sio kama ambavyo tulikuwa tumeanza. Kila siku idadi ya wagonjwa inaongezeka. Huduma zetu tunazitoa nzuri na tunazidi kuboresha. Nadhani na wananchi wenyewe wanafurahia huduma tunazozitoa na tunazidi kuboresha huduma zetu.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.